Pasha pasha.
Pasha.
Hii jamani, yaani bila aibu, kuna kana mavulana yanajiita eti mabachela, lakini kwa kutongoza watoto wa watu. Hii jamani, kuna mengine anajifanya eti masingo, lakini kwa kutia mimba watoto wa watu. Hii jamani, hii kweli haki? Yaani wewe kama bachela kaa mwenyewe bila kugusana na mwanamke wala mwanamme, hata kwa singo hivyo hivyo. Hamwoni aibu? Hamwoni aibu? Hmm? Na nyinyi mnaojua kupiga piga mizinga, nendeni na jeshini mkapige mizinga muone, eh? Hata mkirudi na pua nusu nusu ndo mtajua mmeenda kupiga mizinga sehemu gani. Kuna sehemu zingine hazipigwi mizinga, eh? Yaani majitu kama haya hovyo, mavichwa yamefyolewa, mabichwa yamebinuliwa, hayana hata aibu. Sio mvulana, sio mwanamme, sio dada wala sio mama. Hii.
Mambo mavichwa mbinuko na mavichwa mliofyolewa, yaani hamna aibu eh? Lidada lizima linajifanya eti lisingo huku bado linakimbizana na vijana eh? Yaani mdada mzima eh? Anakimbizana na vijana huku anajiita singo. Kama singo, kaa peke yako, achana na wanaume. Si singo, unatakiwa ukae peke yako. Haya, angalia sasa na wavulana wanajifanya eti na wenyewe masingo eh? Huku wanafukuzana na watoto wa kike, wanatiatia mimba watoto wa watu eh? Hii, kama we bachela au singo, kaa hivyo hivyo eh? Kaa hivyo hivyo tu ili tujue. Yaani marufuku watu wa design hii jamani, wakae wenyewe kwa wenyewe. Yani singo akae peke yake eh? Bachelor akae peke yake bila kugusana gusana na watu, si ndio usingo? Sio yanang'ang'ania ng'ang'ania. Mauaji haya, maongo, mabishi hayafai haya. Hii.
Na wewe. Kuna vitu hapo umesahau. Hawa wanaojiita mishangazi, yaani vijana hamuoni aibu, hamuogopi. Mjui hii mishangazi ndio inayosababisha wavulana, watoto wa kiume wakose nguvu za kiume. Narahisisha hata kusema nguvu za kiume, mbegu za kiume. Yaani mishangazi imejaa UTI ya moto, ya baridi, ya vuguvugu. Hii yanaenda na paramia paramia huko. Jitu likubwa linaparamia na kitoto kidogo. Kwa nini usipate watoto? Utapataje watoto wakati umeshaparamia paramia majitu mazima? Hmm? Jamani, kweli hapa tu ndo mnapopotea fu. Oh, nimelogwa, sio umelogwa. Umeparamia majitu ya moto ya baridi yamejaa UTI, unaparamia paramia. Hii.
Ah, kwa kweli hapo kweli umesema kweli. Unajua hawa mishangazi hawa itabidi kabisa, yani watafutiwe kama ikiwezekana hata sehemu maalumu wawekwe. Haiwezekani kuwafanya vijana wawe hivyo, nguvu ya taifa inaangamia. Yaani wanaangamiza nguvu ya taifa eh? Wanaenda kupoteza nguvu za kiume bure, yaani wanapoteza mbegu za kiume bure. Sasa wewe jitu lina miaka 60, 70, 80 unaenda kuliparamia paramia eh? Jitu lishakubusu siku nyingi, kijana unamaliza nguvu nyingi kweli, afu unakuja unarudi kwa mke wako, oh, kimoja achali, unaanza kufanya mwenzako atoke tena na yeye kutafuta mambo mengine. Hamna aibu. Tulieni na wake zenu vijana, hapo ndo mnapotea sasa, mnapotea.
Yaani kwa kweli mimi napata mashaka sana vijana siku hizi. Ndio maana kumbe wifi zetu wanalalamika, yaani wanasema kaka zenu hawana kazi. Hii, jamani, taifa la kesho linaangamia. Mimi nawaoneeni huruma. Yaani kuparamia paramia mizigo kama hiyo, mitipa hiyo, ndugu yangu, mnaparamia paramia tu hivi hivi. Akili zenu hizo zimewekwa sawa? Yaani akili ya mbele imekuwa nyuma na ya nyuma imekuwa mbele, si uchizi huu? Jamani, epukeni haya mambo vijana. Ndio maana mnaambiwa hamna, mnalalamika hamna eti nguvu za kiume, kumbe umetoka kuparamia paramia, umetumia nguvu nyingi eh?
Yaani kama fiati limeisha limeisha tu, usilazimishe kuendeshwa na kijana, atatoka yani atapatwa na madhara.
Hizi kwa kweli ni pointi, lakini sasa vijana kwa kweli mnapofikia sio, yaani mkiona mnalalamika lalamika, yani nguvu za kiume umetoka kuparamia paramia isiyo yako, utamaliza nguvu sana. Yaani ukweli ndo hapo tu, uwazi ndo huu, na nyinyi kuweni makini, sio mnamaliza maliza nguvu huko, mnarudi kwa wake zenu, wake zenu wanaanza kulalamika lalamika tu. Sio jambo zuri hili jamani. Mimi nasema kweli, kama kukasirika kasirikeni, kama kununa nuneni. Hata ukinuna kwani vipi? Mimi si nimetumia tu kauli nyepesi jamani. Mi nasema tu, narusha msituni jiwe litakalomkuta akitoka ndo huyo huyo. Kwa hiyo hata mimi hapana, sikubaliani na hili kabisa, yani ndugu zangu, sikubaliani. Nasema sikubaliani na halikubali.